Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Katika wiki iliyopita tuliangalia sehemu katika adabu za mwanafunzi, tukakubaliana kwamba tukipata nafasi nyingine tutamalizia, lakini tuligusia gusia tu baadhi ya maeneo ambayo yalibaki kwa haraka haraka. Sasa leo tutasoma kuanzia tulipoanzia mpaka tulipokusudia kuishia biidhnillahi alkarim. Tulianza na maneno ya mwandishi akisema, faya ayyuhal mutafakihu, ewe ambaye unatafuta kujifunza, unataka kuwa na maarifa, taaddab qabla an tataallama, jifunze adabu kwanza kabla hujajifunza maarifa. Fa innaka lan tanala min alilmi tarafan idha lam tanal min aladabi atrafahu, hakika wewe hautoweza kupata katika elimu sehemu kidogo kama hutochukua sehemu kubwa katika adabu. Sehemu kubwa katika adabu inakupa sehemu ndogo katika elimu. Wa'lam a'azzaka Allah, tambua Allah akupe utukufu ewe mwanafunzi, anna tahdhiba nafsi, hakika jambo zima la kuitengamaza nafsi, kuiweka sawa nafsi yako ili iwe na maadili mazuri, wa islaha khalaliha, na kusuluhisha, kuweka sawa mapungufu ya nafsi yako, laisa bil amri alyasir, hili siyo jambo jepesi, illa man wafaqahu Allahu ta'ala, isipokuwa kwa yule ambaye Allah atamwezesha, atamuwafikisha, atampa uwezo na kumfanyia wepesi kwenye jambo hili. Faslah ma bainaka wa baina Allah, kwanza tengeneza muamala wako kati yako wewe na Mola wako. Tengeneza muamala wako kati yako wewe na nani? Mola. Tengeneza muamala wako kati yako wewe na Mola wako. Yastaqimu haluka, basi kufanya hivyo hali yako itakaa sawa, kwa sababu kutengeneza kati yako na Allah ni sababu ya Allah kukutengenezea wewe mambo yako, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Allah na muwe mnazungumza maneno ya sawa. Yani hapa tabia sasa, hii ni tabia hii. Waqulu qawlan sadida, msizungumze maneno ya ovyo ambayo yanamkasirisha Mola wenu. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Mkifanya hivyo basi Allah atakutengenezeeni matendo yenu.
Kisha wayaghfir lakum dhunubakum, kisha atakusameheni madhambi yenu. Ila akhir aya. Kwa hiyo tunaona kuweka muamala mzuri na Allah ni sababu ya yeye Allah kututengenezea mambo yetu. Wa hadhihi ba'dhu al-adab, hizi ambazo zinafuatia hapa chini ni baadhi ya adabu. Alaika an tas'a litatahalla biha, ni juu yako wewe mwanafunzi kupupia uweze kujipamba na hizi adabu. Fahiya zaduka alhaqiqi, haya ndio masurufu yako ya uhakika ya safari yako ya kutafuta elimu. Maana mtu akiwa safarini huwa anajiandaa na vitu ambavyo vitamsaidia akiwa safarini kwake mpaka atakapofika salama. Kwa hiyo wewe upo katika safari ya kutafuta elimu, hivi unavyotajiwa hapa ndio vitu ambavyo vitakusaidia wewe kufikia malengo yako ya kutafuta elimu. Awalan, jambo la kwanza, taharatul qalbi min al-adnas, ni kuusafisha moyo kutokamana na uchafu wa tabia, tabia mbaya, unafiki, ukafiri, ushirikina, husda, unyongo, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamiliana vibaya na wenzako, katika tabia mbaya ambazo mtu anatakiwa ahakikishe anaziondoa katika moyo wake. Liyasluha liqabuli alilmi wastithmarihi, ili iweze kuwezekana au iweze kuwa tayari, huu moyo uwe tayari kwa ajili ya kuikubali elimu na kuifanya elimu iweze kuwa kubwa. Kwa hiyo lazima uandae mazingira. Fa fi sahihain an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jasadi mudghatun idha salahat salaha al jasadu kullu. Katika sahihi mbili amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat, hili pande la nyama likitengamaa, salaha aljasadu kulluhu, basi unatengamaa mwili mzima. Wa idha fasadat, likiharibika pande hili la nyama, fasada aljasadu kulluhu, unaharibika mwili wote. Hili pande la nyama ni lipi? Mtume akasema swalla salam juu yake, ala wa hiya alqalb, tambua kwamba pande hilo la nyama ni moyo, sio kitu kingine. Qalu, wamesema tatyibul qalbi lililmi katatyibil ardhi liziraa. Wamesema wanachuoni wetu, tatyibul qalbi lililmi, kuusafisha moyo, kuupendezesha moyo kwa ajili ya kuweka elimu katika moyo huo, katatyibil ardhi liziraa, ni kama vile unavyopendezesha shamba kwa lengo la kulima, kupanda mazao. Kwa hiyo kwa kiasi ambacho utapendezesha shamba lako, utakapoliandaa shamba lako ndivyo ambavyo utakavyovuna vizuri. Utakapouandaa moyo wako, kwa kiasi utakavyouandaa moyo wako ndio kiasi hicho hicho utakachopata elimu. Kwa hiyo inakuwa kazi kwako. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, shakautu ila Waqi'i su'a hifdhi. Imam Shafi'i Allah mrehemu anasema nilienda kushtakia kwa Waqi', ni mwalimu wake huyu, kwamba hifadhi yake imekuwa mbaya. Fa arshadani ila tarki al-maasi, akanielekeza kuacha maasi. Kwa maana nini? Kuutengeneza moyo. Ina maana tatizo lipo kwenye moyo. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, Na akaniambia kwamba hakika ya elimu hii ya dini ni nuru, wa nuru Allahi la yuhda li'asin, na nuru ya Allah hapewi muovu. Nasal Allah salamata wal afiya. Fa'ala talib alilmi an yutahhira dhahirahu bimujanabati albid'ati, ni juu ya mwanafunzi ataharishe sehemu yake ya wazi, yani muonekano wake wa wazi autaharishe muonekano wa wazi, yani mambo matendo yanayoonekana ayasafishe. Bimujanabati albid'a, kwa kujiweka mbali na uzushi katika dini. Watahalli bisunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ajipambe na sunna za Mtume swala na salam za juu yake. Fi ahwalihi kulliha, katika hali zake zote, hali zake zote. Nataka kukumbusheni miongoni mwa mambo ambayo ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuanzia kwenye kula chakula. Kwamba mtu anatakiwa akaanza kula asemeje? Bismillah, jipambe hivi. Akamaliza kula asemeje? Alhamdulillah, si ndivyo? Akipiga chafya anasemaje? Atakayemsikia anasemaje? Na huyu anasema vipi? Hii ni kujipamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile dua kutoka ndani, au nyinyi mnaona hapo sio ndani, sio nyumbani. Inawezekana mtu hii dua anaelewa kwamba ni atakapokuwa kwao. Wewe sasa hivi kwenu ni hapa. Kwa hiyo ukitoka ndani sema bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Unajua faida yake? Faida yake mashetani maana yake wamemzunguka mwanadamu kila kona, wanataka wampoteze, hasa Muislamu. Na nyinyi mnakumbuka kwamba shetani Ibilisi alipolaaniwa na akafukuzwa katika rehema za Allah, alitoa ahadi kwa Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema nitamzunguka huyu mwanadamu, si ndio maana yake? La atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum shakirin. Kwa ina maana shetani ameahidi kumzunguka mwanadamu pande zote mpaka ampoteze. Hapo ulipo na wewe hakupi nafasi. Kwa hiyo sisi tukawekewa dua kila sehemu kwa sababu ya adui huyu shetani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa tahadhari sana ndani ya Qur'ani. Ya bani Adam, Allah anasema alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Sasa haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahoji watu siku ya Kiyama, tayari waishapotea, wanasubiri kuhukumiwa. Anawauliza, hivi mimi sikukuambieni nyinyi wanadamu kipindi bado mpo duniani? Alam ahad ilaikum ya bani adam, sikukuambieni nyinyi wanadamu kipindi bado mpo duniani, alla ta'budu shaitan, msimwabudie shetani, yani msifuate njia za shetani. Na zimekuja aya nyingi, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate njia za nani? Za shaitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu nyie ni adui, basi na nyie mfanyeni kuwa adui. Aya ziko nyingi sana. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah atakuja kutuuliza, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, hivi sikukupeni habari mwanzo kabla mpo duniani kwamba msimfuate shetani mkamwabudu mkapata njia zake? Sikukwambia? Na nikawa nimekuambieni niabuduni mimi, na kwamba njia hii ndio sahihi, ndio njia iliyonyooka. Kwa hiyo Allah anasema walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun, hakika huyu shetani amekwisha poteza vizazi vingi katika nyinyi wanadamu. Hivi hamkuwa na akili kipindi anawapotezeni huyu shetani? Hamkuwa na akili? Sasa sisi hapa tunakumbushana kwamba kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujipamba na sunna zake kwa kuomba dua kila sehemu. Tunaona kwamba hapa ndipo takusalimika. Kutaka kutoka ndani, kutaka kuvua nguo, kuvaa, kwenda chooni, kutoka chooni, kuingia msikitini, kutoka msikitini, kila sehemu ina adabu na ina hizi ndio adabu zenyewe hizo za Uislamu. Tunaelewana vizuri? Naam. Kwa lazima tujipambe na hizi adabu, ndio tutasalimika. Kama tusipofanya hivyo, basi hatuwezi kusalimika. Watahalli bisunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kujipamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutokufanya mambo ya bid'a kama vile kusherehekea nini mazazi ya Mtume bid'a. Hapo utakuwa hujajipamba kwa sifa za kwa sunna za Mtume, bali umejipamba kwa nini? Kwa uzushi. Hiyo sio tabia nzuri, tabia mbaya hiyo, ni tabia mbovu. Hata kama aliyefanya hivyo utamuona amevaa kilemba kikubwa kwelikweli, huyo atakuwa na tabia mbaya kwelikweli. Na utawaona watu wa bid'a wakihamasishana tabia nzuri na wao pia huko, lakini wanasahau kwamba wao wana tabia mbaya kuliko hata watu wengine. Ubaya wa kwanza ni kwamba wameachana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubaya wa tabia za watu wa bid'a ni huu. Naam. Walmuhafadhatu ala alwudhu'i wan-nadhafa, na Muislamu anatakiwa ajipambe kwa kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhifadhi udhu. Yani mtu anatakiwa awe na udhu muda wote, awe na udhu. Wa nadhafati aljismi, na awe msafi wa mwili, min ghairi takallufin wala min ghairi takallufin wa ala qadri almustata'i, bila ya kujilazimisha sana na kwa kiasi ambacho kinawezekana. Sawa eh? Ala qadri almustata' min ghairi takalluf. Kama vile kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anapata tabu sana, yeye alikuwa lazima aoge, nadhani alikuwa anaoga kila masaa mangapi anaoga, sijajua yeye anapata mila zao au ana maradhi au kitu gani, Allahu a'lam. Lakini hii ni takalluf, si ndivyo eh? Na maana kwamba wewe unachotakiwa ukiangalia ni an-nadhafa, usafi. Kuoga sio kitu kinafanywa kwa mazoea, sinaona vizuri? Kama vile ilivyokuwa kula chakula sio kitu kinafanywa kwa nini? Kwa mazoea, kwamba umeshazoea kwamba wewe asubuhi lazima unywe chai au mchana ule au usiku. Ni kitu ambacho inatakiwa ukifanye kwa sababu, yani kwa sababu nimechafuka, nina jasho, natakiwa nikaoge. Sinaona vizuri? Kwa sababu ni swala ya Ijumaa, leo ni siku ya Ijumaa, natakiwa nikaoge. Kwa sababu leo ni siku ya Eid, maana hapa hata kama sio mchafu basi unaenda kuoga kwa sababu hiyo. Lakini maana kama hakuna sababu ya msingi katika hizo, hakuna haja ya kuoga. Ukifanya hivyo inakuwa kama takalluf. Sinaona vizuri? Ili mnielewe maana ya min ghairi takallufin, bila ya kujilazimisha ukafanya kitu bila sababu za msingi. Kwa hiyo wewe inatakiwa uchunge usafi, jikague. Saona huko Sheikh anasema min ghairi takallufin ala qadri almustata'. Thaniyan, jambo la pili, arridha bil yasir min alqut, kulizika na kidogo katika chakula. Wasabru ala dhiqi alaish, na kuwa na subira na maisha ya dhiki, maisha ya tabu, utakuwa uyavumilie. Kunde sijui zinakuwaje kuwaje, Tunapambana. Sinaelewana eh? Kuna muda kunde zinafanya fanya mambo yake. Ile juzi ile kunde zilifanya mambo yake kwenye ubwabwa. Kwa hiyo tukapiga ubwabwa hivyo hivyo. Si ndio maana yake? Sasa mimi nikajiuliza swali, hivi zile kunde zingefanya mambo yake kwenye ugali ingekuwaje? Ingekuwaje hapo? Nadhani hilo jibu tutalipata siku ikitokea. Allah asalimishe isitokee. Isitokee kabisa. Maana ikitokea tutapiga niseme. Tutapiga ugali hivyo hivyo, na kuna njia nyingi sana za kula ugali. Sheikh, au usijui? Zipo nyingi sana. Nyingi sana. Ukitaka kuzijua, angalia pale mboga imeisha afu bado ugali upo na una njaa, unafanyaje? Unafanyaje? Unaenda kutupa ugali? Aisee, utapata njia ya pili ya kumaliza leo ugali. Lazima litakuja tu. Kwa hiyo tunazo njia nyingi sisi wanafunzi za kupambana na hali kama hizi za maisha magumu. Si ndivyo ilivyo eh? Kwa hiyo masuala ya misosi hayatubabaishi. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika hilo. Qala al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, yusta'anu 'ala al-fiqhi bijam'i al-himma. Inatumika katika kumfanya mtu kupata msaada wa kujifunza fiqhi kwa kukusanya himma, yani maazimio yale kuyaweka kwa ajili ya kusoma tu, yani sio akili yako wewe na unafikiria huku unafikiria huku unafikiria huku, afu wakati huo unataka kusoma, maanake utafeli. Sawa? Naam. Wayustaanu ala hadfi al-alaiq bi akhdhi al-yasir inda al-haja, na pia njia ambayo inatumika kama msaada wa kukata mawasiliano ya vitu vingine ambavyo havina faida ni wewe kuchukua kitu kidogo wakati ambapo una haja nacho, wala yazid, wala mtu asizidishe. Na mimi napenda sana kutoa mfano katika hivi kwa upande wa wanafunzi kwenye mavazi, hasa nyinyi mnaokaa bweni. Mwanafunzi wa bweni sio mtu wa kufikiria mavazi, kama ilivyokuwa sio mtu wa kufikiria nini msosi, sio naelewa nzuri. Hivyo hivyo mwanafunzi wa bweni hasa, sababu nyinyi tunazungumza hapa wanafunzi wa bweni, sio mtu kuwa anasumbuliwa na mavazi. Yaani wewe nitakiwa ununue nguo ambazo hazitokushughulisha akili. Nguo gani hizo? Nguo ambayo ukianika hata ukisahau huna wasiwasi, si ndivyo eh? Lakini sasa wewe una nguo ambayo ukianika tu baada ya dakika 5 unaenda kuangalia bado ipo. Sasa wewe unategemea nini? Akili yako inashughulishwa na vitu vingi. Sawa? Lazima ujiandalie mazingira ya kukufanya upate utulivu katika kutimiza jambo lako ambalo la kusoma. Kwa hiyo hapa usije ukashughulisha na mambo ya mavazi. Vaa nguo na ni safi, inakutosha, haikutia aibu, khalas yakfi. Sinaelewana vizuri? Ama hizo nguo nzuri nzuri huko utakuja kufikia wakati utazivaa hizo nguo nzuri nzuri, tena zenyewe zinakutaka uzivae, wala wewe sio ndio unayezitafuta. Tumeelewana? Maana kila kitu kina wakati wake, na ukifika wakati wa kile kitu basi kinakuijia wewe kwa wepesi kabisa. Naam. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanakusaidia wewe kukusanya himma yako ya kusoma ni kupunguza mahitaji ya vitu. Kanzu kwenye fomu yenu imeandikwa zisizidi kanzu 6, si ndivyo eh? Ile idadi ni kikomo cha wingi wa kanzu ya mwanafunzi, isizidi hapo. Ina maana kwamba inaweza kupungua. Na sisi tumetaja nyingi sana. Ukienda katika mashule haya ya secular, sawa eh? Kule utakuta mmetajiwa pea ngapi? Pea hizi basi, pea mbili tu.
Hawazidishaji. Sijai kuona shule, sijai kusikia mimi shule wamezidisha pea mbili za mwanafunzi shuleni. Mimi sijui, labda kama zipo sasa hivi. Lakini huwa ni pea ngapi? Pea ngapi? Hizi. Sasa pea mbili natosha. Na unaishi vizuri tu. Na sallallahu salama wal afia. Kwa hiyo jipunguzie mambo. Nitakupeni mfano. Sheikh wangu mmoja, Allah mhifadhi, amrehemu, sababu ashafariki, alitupa kisa kimoja kwamba namna ambavyo tajiri anakuwa mwepesi, maskini anakuwa mwepesi kuliko tajiri katika kufanya mambo yake, tena kwa muda mchache. Itokea shoti ya moto, nyumba zikawaka. Miongoni mwa nyumba zilizowaka ni nyumba ghorofa la tajiri, sawa. Lakini moto ulienea mpaka vijumba vidogodogo vya chini. Sasa kuna kijumba miongoni mwa vijumba ambavyo vimewaka moto na lile ghorofa limewaka moto, hapa chini kuna kajumba kadogo kama maskini, sinaelewana vizuri, na kenyewe kanawaka moto. Na yule maskini alipoona nyumba yake inawaka moto, yeye ana vitu vingi, kusanya, kachukua shuka katandika pale, kakusanya siji shati, kanzu, sufuria, bakuli, funga kifurushi chake kabeba hapo. Huyo ameenda kusimama kule, anaanza kuangalia kule tajiri watu wanavyohangaika kule, mara toa masofa, friji, sijui manini, sijui vitu gani, watu wanaokoa vitu. Haya, moto unawaka na vitu bado haviishi, lakini yeye yuko wapi? Ametulizana tu namna hii, anatazama. Zamani sana ishamaliza. Sasa niambie, hicho kijumba kinaungua chote cha kwake kinaisha, alafu anakijenga ndani ya siku ngapi? Maisha yanaendelea, si ndio maana yake? Lakini utajiri anafanyaje? Hivi tumeelewana? Lakini ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wewe inatakiwa ujipunguzie mambo kama mwanafunzi, usijikusanyie mambo kibao. Ujue haya mambo yatakushughulisha wewe. Kadri unavyozidi kujikusanyia vitu vingi, ndivyo vinavyozidi kuchukua nafasi yako ya uhai, nafasi yako ya muda wa kusoma. Ukazuia kutumia simu. Na mwanafunzi hatakiwi kumiliki simu wala kutumia. Kwa nini? Kwa sababu simu ni katika vitu ambavyo vinafanya mwanafunzi afanyeje? Shughulishwe. Kwa shule nyingi za bweni utakuta hivyo sheria yao. Kwa nini? Kumpunguzia mambo huyu kijana, kwa sababu akiona mambo, kuna taarifa zingine waga mwanafunzi hatakiwi kuzijua akiwa shule. Na hapa nitatumia fursa hii kuambia, kwa sababu sikusema, nitasema kwa muda huu ili mjue kilichojiri hapa siku ya jana. Kulingana na haya maneno niliyozungumza sasa, imenikumbusha yule ndugu yetu mwanafunzi ambaye anaitwa nani ile? Ramadhani, anaitwa Ramadhani nani? Ramadhani Mahmudu Chacha, sio? Jana nilipewa taarifa kwamba amefiwa na baba yake mzazi muda wa mchana ule. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe baba yake mzazi madhambi, amwepushe na adhabu za kaburini na adhabu ya moto. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake atamwombea dua mzazi wake. Si taarifa sikumpa mimi, na ndugu yake aliniambia nimwambie, lakini nikaona hapana, siwezi kumwambia, sababu nakumbuka hapa kuna mwanafunzi mmoja alifiwa na mama yake, akaja baba yake hapa, alikuja au sisi tulimpa taarifa. Alianguka chini huyu kijana baada ya kupata taarifa tu. Kwa hiyo mnaanza kazi tena kuanza kuhudumia mgonjwa mwingine hapa kwa sababu ya pressure. Ina maana mwanafunzi ni mtu ambaye hatakiwi kushughulisha, kuingiziwa mishughuliko katika nini? Moyo wake. Na nyinyi mnafahamu hata Shule zingine mwanafunzi anaweza akafiwa nyumbani na wala asijue, mpaka anamaliza mwaka mzima aenda nyumbani huko ndio anakutana na taarifa. Si ndivyo inavyokuwa? Kwa sababu ya nafasi yake ya usomaji, unafuu wanafunzi. Maana masomo ni kitu cha thamani sana ambacho hakitakiwi ukiingilia na vitu vingine. Ni kitu ambacho muda wake hutakiwi kuupoteza kwa vitu vingine. Kwa hiyo watu wanaona kujua atajua tu, lakini sasa hivi hatuwezi hatumwambii. Sasa haya, akiwa na simu huyu mwanafunzi si atajua haraka? Akiwa hana simu, hana mawasiliano, hawezi kujua. Ina maana taarifa zitakuja, hatoambiwa. Lakini kama ana simu, anayo simu sasa, lazima atajua. Utaona mtu anapiga kelele huko, hawezi tena kuwa na amani wala mambo hayawezi kwenda. Lakini pia atashughulisha na wanafunzi wengine ambao ni rafiki zake, sawa, na ambaye ni jamaa zake, atawashughulisha. Kwa hiyo tunapozungumza jambo zima la kupunguza mambo kwa mwanafunzi, inakuwa inakusudiwa kumpa nafasi mwanafunzi nzuri itakayomwezesha yeye kusoma, na nafasi hiyo ni kuchukua jambo kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya haja. Maana wewe kanzu tatu zinakutosha, mathalan tatu, basi chukua tatu, usizidishe hapo. Ndio maana yake. Wewe mwanafunzi, sio kuwa mwanafunzi mpaka uwe hapa shule ndio unakuwa mwanafunzi. Wewe maisha yako ni maisha ya wanafunzi mpaka unaingia kaburini. Wewe ni nani? Talibul ilm. Kwa hiyo hata huko unakokuwa nyumbani, maisha yako yanatakiwa yawe hivyo hivyo, maisha mepesi, maisha mepesi. Usije kuishi kama watu wengine wafanya biashara na wengine, na sio na maisha hayo. Wewe maisha yako yanatakiwa mepesi, kwa sababu wewe unatafuta muda wa kufanyaje? Wa kusoma, ushughulishwe na masomo, sio kanzu, si kofia, viatu, vipando, labda si pikipiki, simu. Unataka likiingia toleo fulani jipya nayo unalo. Unatamani uwe na smartphone, alafu ukiulizwa hivi wewe smartphone unataka ya nini? Hauna hata majibu. Hujui hata hiyo smartphone yenyewe unaitaka ya nini, hujui, lakini unataka tu. Tumeelewana vizuri? Sasa wewe unalelewa, chakula unapewa, nguo unanunuliwa, nyumba unaishi nyumbani, kila kitu unapata, lakini unaumiza kichwa ya kupata pesa ya kununua nini? Smartphone. Ya nini? Na wewe ni mwanafunzi, ya nini? Wewe ni mtu ambaye una watu wamekuzunguka, shida zako zote zinapitia kwa wao, sivyo? Sasa hata usipokuwa na simu wala hakuna athari, hakuna madhara, hakuna atakaye kulaumu. Lakini itafika wakati wewe sasa inatakiwa uwe na simu ya kawaida ile ya button, kuwa nayo sasa, kwa sababu mazingira yamelazimisha hivyo, ya majukumu na nini, lazima uwe na simu. Itafika wakati wewe unatakiwa uwe na simu kubwa kama hii, kulingana na shughuli unazofanya zinahitajia zipitie labda kwenye mtandao fulani ambao mtandao huo haupatikani isipokuwa kwenye simu kubwa, basi unatakiwa uwe na simu kubwa kwa sababu hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa maana ya kwamba hata ukiwa nayo hiyo simu kwa sababu ile, basi utaitumia kwa sababu ile. Vijana wengi huwa wanatafuta hizi simu, wanasema nataka nijiunge kwenye magrupu ya kisalafi, niwe napata durus, pata mauidha. Haya basi, anamshawishi mtu huyo, anayemshawishi anamnunulia simu. Lakini ukichunguza siku yake nzima anayotumia simu, muda mwingi ile simu anatumia kwenye mambo gani? Ya elimu, mambo mengine ambayo sio malengo ya ile simu. Sasa utakapojigundua kama wewe huwezi kujicontrol, huwezi kumiliki nafsi yako, kuizuia yale mambo, basi bora simu ufanyeje? Upige chini. Sielewana? Maana kuna vitu katika sheria ya Uislamu, kuna vitu vya aina ngapi? Tatu, ambavyo vinakatazwa kwa mtu. Ima kitu hicho kiwe na madhara moja kwa moja, yani hakina faida, au kitu hicho kiwe kina madhara na faida, yani inalingana. Tumeona vizuri?
Au kitu hicho kiwe kina madhara mengi kuliko nini? Kuliko faida. Kwa ina maana kitu kinaweza kuwa kina faida lakini madhara yake ni mengi, unaambiwa usikifanye. Sasa usiangalie faida ile ndogo, unaambiwa uzuie nini? Madhara, kama vile ilivyokuwa kwenye pombe ikazuiwa, pamoja na kwamba ina faida. Sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema faida yake ni ndogo kuliko nini? Madhara yake. Sawa. Ikawa pombe imekatazwa pamoja na kamari na nini, ndio watu wananufaika na vitu kama hivyo, lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo hata hiyo simu inawezekana ndio inakunufaisha katika upande wa kusoma, lakini ukiangalia madhara inayokupatia simu ile wewe kama mwanafunzi, basi inakuwa wewe nitakuwa ufanyeje? Uachane na hiyo simu, achana na hiyo simu kwa lengo la kulinda maslahi makubwa ambayo ni kusoma kwako. Kwa hiyo msiwasumbue wazazi wenu kwa kuwadanganya, sijui mimi baba, unajua kule shuleni ukiwa na simu ile unaweza kufaidika sana, unajua mashehe mbalimbali wa kisalafi nchi mbalimbali kule unajua kupitia zile simu. Kama hauna, kila siku wewe unakuwa mtu mshamba mshamba tu, kumbe ni mambo ambayo wewe mwenyewe umejitengenezea na umemwambia mzazi wako, kwa sababu unajua anapenda mambo hayo, basi unamhamasisha, anakununulia simu, alafu simu ile unaitumia kwenye malengo tofauti na yale ambayo imekuwa ni sababu ya wewe kupewa simu. Enyi wanafunzi, chukueni kitu kulingana na haja. Usichukue kitu kwa tamaa. Chukueni kitu kulingana na haja yako. Kwa hiyo wewe hapa mwanafunzi, wewe unakaa bweni, una haja ya kukaa na simu? Huna haja ya kukaa na simu. Hata ukiwa nyumbani huna haja ya kukaa na simu, maadamu uko chini ya wazazi walezi ambao shida zako zote wanaulizwa wao. Baba anauliza, vipi baba, kwema nyumbani? Kwema. Familia yako vipi, inaendeleaje? Sinaulizwa yeye au utaulizwa wewe? Wewe hata ukipigiwa simu huwezi kuulizwa hayo maswali kwamba baba yako na mama yako wanaendeleaje. Shada, siulizwi hivyo. Hayo maswali yanaulizwa nani? Wazazi, si ndivyo inavyokuwa? Ina maana wale ndio wamesimamia jambo lako. Sasa usitafutie mambo makubwa aliyokuwa wewe bado hujafikia katika hayo mambo makubwa. Qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, la yabghi ahadun min hadha al-ilm, la yablughu ahadun min hadha al-ilm ma yuridu hatta yadribahu al-faqr. Imam Malik anasema hivi, hatofikia yoyote katika elimu hii kile ambacho anakitaka yeye kufikia, hatta yadhribahu alfaqru, mpaka apigwe na ufakiri, mpaka ufakiri umchape. Lakini sisi hatupendi, tunakimbia ufakiri. Sasa sidhani kama hiyo elimu tutapata. Maana yake nini? Maana huyu mtu anatumia mali zake kwa ajili ya kutafuta elimu. Kama vile mnavyoona kwamba mtu anaweza kawa na mali nyingi tu, tena akawa ni mbaili hata kutoa sadaka msikitini, lakini atakapougua huyu mtu au akauguliwa na mwanaye au mke wake au ndugu yake wa karibu, basi yuko radhi kuuza hadi gari lake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumtibia huyu mgonjwa wake. Atauza gari, bado mtu hajapona, atauza hadi athathi za nyumba, zile furniture atauza kwa ajili ya nani? Wala hatojali kwamba sasa mimi nikishauza nitaka, yani hafikirii hilo jambo. Yeye anachofikiria ni nini? Mgonjwa wake apone.
Kwamba hivi vitu ni vya kuja, vitakuja kama vilivyokuwa, havipo vitakuja tena. Sasa kwa mtu anayetafuta elimu anatakiwa awe zaidi ya hapo, awe zaidi ya hapo. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Inatakiwa mtu anayetafuta elimu awe zaidi ya hapo, asiogope ufakiri maadamu anatoa kwa ajili ya kutafuta nini? Elimu. Kwa ukiona wewe unapata tabu kutoa pesa kwa ajili ya elimu, basi jua hicho ni kikwazo cha wewe kuipata elimu. Yuathiruhu ala kulli shay, na ufakiri utamuathiri katika kila kona. Kwenye mavazi, mavazi yake ni duni, makazi yake duni, chakula chake duni, kipando duni, kila kitu, kila upande yeye ni mtihani kwa sababu ya kutafuta elimu. Ila sasa ile elimu ile ukishaipata ile, haya mambo yote hayaonekani. Sijui hana nyumba, hana nguo, hana kitu gani, hayaonekani. Kinachoonekana ni nini? Elimu. Nikupeni mfano, apatikane mtu hapa kilema, hana miguu, hana mikono, kipofu, amehifadhi Qur'an. Sawa eh? Vyote hana, ni mapungufu ya viungo, ni maskini kweli kweli, amehifadhi nini? Qur'ani. Alafu na sisi na kila kitu hatujahifadhi Qur'ani. Nani ni bora katika sisi wawili? Kilichomnyanyua huyu ni kitu gani? Elimu alionayo. Qur'ani ile ndio imemnyanyua, na kila mtu atakuwa anamtamani huyo kipofu huyo ambaye hana viungo, kila mtu atakuwa anamtamania. Kama ni mzazi, basi huyo ni mtoto atakuwa anatamani mzazi lao naye apate mwana mtoto kama yule alihifadhi Qur'ani. Si ndivyo inavyokuwa? Ina maana hapo muda huo mtu hajaangalia ule mapungufu ya viungo wala kitu gani, ameangalia ile hifadhi ile Qur'ani aliyobeba huyu mtu. Kwa hiyo na wewe ukibeba elimu, basi ujue vitu vingine kwa watu, zile aibu zote zitasitiriwa na elimu ulionayo. Qala Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, la yatlubu ahadun hadha al-ilm bilmulki wa izzi an-nafsi fayaflahu. Hatotafuta elimu hii yoyote kwa hali ya kujiweka katika kuwa yeye juu, yani kwa ufalme wake. Tafuta elimu kama mfalme, yani utafute elimu katika kutetea nafasi yako ya ufalme wakati huu unatafuta elimu. Wa izzi nafsi, na kutaka kutukuza nafsi yako. Fayaflahu. Imam Shafi anasema hawezi kufaulu mtu huyo. Sawa, huwezi kufaulu. Walakin man talabahu bidhulli nafsi, lakini yule ambaye atatafuta elimu kwa kuidhalilisha nafsi, wa dhiqi al-aish, na kwa maisha ya tabu na dhiki, wa khadamati al-ulama, na kuwahudumia wanachuoni, aflaha, huyu atafaulu, huyu atafaulu. Ina maana elimu inatafutwa kwa udhalili, yani kwa kujidhalilisha ndio utapata elimu. Qala Ibn Jamaa, min a'zami al-asbab al-mu'ina ala ishtighali wal-fahmi wa adami al-malal akli al-yasir. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinamsaidia mtu ala al-ishtighali wal-fahmi, juu ya kujishughulisha na kufahamu na kutokuchoka, yani anajishughulisha na elimu na kumfanya awe na fahamu, awe anaelewa, wa adamil malal, na kutokuchoka, yani kuwa mzito mzito, yani unawahi kuchoka. Naam. Aklul yasir ni kula kidogo, ni kula chakula kidogo. Aklul yasir min alhalal, kula kidogo katika chakula cha halali. Dhalika anna kathrata alakli jalibatun likathrati shurbi, hiyo ni kwa sababu kula sana kuna kupelekea wewe unywe sana. Ukila sana chakula basi utaona una hamu ya kunywa maji mengi. Wa kathratuhu Wa kathratahu jalibatun linnaumi, na kukithirisha kunywa maji mengi baada ya kuwa umekula sana umeshiba, basi hilo jambo litakupelekea wewe kupatwa na usingizi. Yaani utajisikia tu kulala, yaani unajisikia uzito sasa ulale. Walbaladati, na utajisikia uzito, yani ule akili kama vile imefinyika, akili yako haina uwezo tena wa kufikiria vizuri. Wa kusuri dhihni, na kupungua kwa nguvu ile ya akili. Wa futuri alhawas, na kushuka kwa hisia. Wa kasri aljismi, na mwili kuwa mzito, yani mwili unanyongeka, kama wanavyosema kwenye Kiswahili, shibe bwana malevya, si tunasema hivyo eh? Shibe bwana malevya, njaa bwana malegeza. Ina maana kwamba mtu akiwa na njaa anakuwa amelegea, akiwa ameshiba analewa. Kwa hiyo shibe inalewesha, njaa inalegeza. Sasa unachagua nini kati ya kulegea na kulewa? Kulewa. Hamjaelewa kumbe nyinyi. Mashi. Yaani inaonyesha bado mnapenda kula. Sisi tumezungumzia kwamba kula kunafanya nini? Kunapunguza nini? Hisia, kunapunguza akili, kunapunguza uelewa, kunashusha nguvu ya ufahamu. Kula huko kisha shiba kuna levya, akili ikishalewa maana yake inashuka. Ndio maana ukinywa mtu kilevi chenyewe sasa achana na chakula. Mtu akinywa pombe sasa ambayo ndio inalewesha, akili zinaruka. Kwa hiyo kujikojolea hapo kwake ni rahisi, si ndivyo? Atajikojolea tena hajui kama anajikojolea, sababu akili zimeruka. Sasa kulevya ni kitu kibaya sana. Naam. Hadha ma'a ma fihi min alkarahati shar'iyyati wat-ta'arrud wal-khatar li khatar al-asqam al-badaniyya. Hiyo haya mambo yote ambayo yanapatikana kwa sababu ya kula sana, mambo mabaya mabaya kama hayo, pamoja na hayo kuna ziada hiyo ambayo ni ipi? Katika sheria ya Uislamu haipendezi Muislamu kula sana. Sawa? Sheria ya Uislamu imefundisha adabu za kula. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, ma mala ibnu adam wi'aa sharran min batnihi, kwa mwanadamu hajajaza shari katika chombo kama vile anavyojaza chakula. Ina maana chakula ni shari unaijaza katika tumbo lako. Na akasema bihasbi luqaimatun tuqimna sulbahu au tuqimna sulbahu, inamtosha tu vijitonge vichache ambavyo vitasimamisha uti wake wa mgongo. Yaani maana mtu ale matonge machache ambayo yatamfanya apate nguvu ya kusimama, nguvu ya kufanya kazi, nguvu ya kufanya ibada. Basi yeye anachokiangalia ni hicho, sio aangalie nini tumbo lake, asiangalie tumbo, aangalie nguvu. Je, hapa ni chakula hichi kitanipa nguvu ya kufanya mambo yangu vizuri? Sinaelewana vizuri? Ndivyo tunavyofundishwa hivyo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akaelekeza kwamba fa in kana la budda, ikiwa ni lazima sasa huyu mtu ale zaidi ya hivyo vitonge vichache, lazima ale zaidi. Akasema fa thuluthun li ta'ami, tumbo lake aligawe makundi mangapi? Matatu. Moja chakula, yani moja ya tatu, moja chakula, sawa. Wa thuluthun li sharabihi, na moja ya tatu nyingine kinywaji, maji, sio Mambo ya juisi, mambo ya ziada haya. Ukisikia kinywaji maana yake maji. Wa thuluthun linafasihi, na moja tatu nyingine ni nini? Pumua. Tumeona vizuri? Huyu ndiyo Muislamu mu'min ambaye yeye hamu yake haipo kwenye kula, hamu yake haipo kwenye kufanyaje? Kwenye kutafuta akhira, haipo kwenye kula. Na njia kubwa ya kutafuta akhira ni kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asallallahu ayuwaffiqani wa iyyakum fi talab al-ilmi an-nafi'a. Wat-ta'arrudhu li khatar al-asqam al-badaniyya. Na miongoni mwa madhara ya kula sana ni mtu kuwa katika hatari ya kupata maradhi. Ndio maana sisi mara nyingi sisi tunaumwa sana zama hizi. Kwa nini? Kwa sababu tunakula vyakula vingi vya ovyo ovyo, yani tunakula kula tu. Ndio maana maradhi ni mengi, maradhi ni mengi. Sasa miongoni mwa dawa kubwa ambayo matabibu wameithibitisha katika mwili wa mwanadamu ni kupangilia kula kwake, na wanasema chakula kinachomnufaisha zaidi mwanadamu ni kile anachokila kipindi anakihitajia, yani ana njaa na anaacha bado anakihitajia. Sinaelewa? Kila mtu anakula matonge kadhaa hali ya kuwa bado moyo wake unafanyaje? Unatamani kuendelea kula, anaacha hapo. Hicho chakula kikiingia mwilini kina manufaa, kwa sababu mwili una nguvu ya kukichakata kile chakula na kikanufaisha mwili wa huyu bwana. Lakini mtu anakula mpaka subhana maliki nas, anaanza kujiuliza mwenyewe, sasa hapa itakuwaje? Si ndivyo eh? Inafikia mtu anakula kweli kweli mpaka anaona yeye mwenyewe anaona sasa hapa ni mtihani, anaanza kupata tabu, anaanza kuhangaika sasa na ile tumbo ambayo yeye mwenyewe ndo kafanyaje, amelijaza mwenyewe. Ndio hiyo, si rahisi kuingiza, rahisi ingiza tu, vikishajaa humo toa sasa kama unaweza, ndio ujitapishe. Kinachoingia sio sana kinachotoka, si ndivyo eh? Kinaingia kizuri, kinakupa ladha, kinaonekana kizuri, kikishaingia tumboni humo kinakuwa wapi? Kitoe sasa ukiangalie. Sinaelewana? Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie tusipende kula, tupende nini? Kusoma. Tupende kusoma, tusipende kula. Thumma qala wa man rama al-falaha fil ilmi wa tahsil al-bughyati minhu ma'a kathrati al-akli wash-shurbi wan-nawmi faqad rama mustahilan fil 'ada. Yule mtu ambaye atakusudia, atatafuta kufaulu katika elimu, yani afaulu katika kutafuta elimu, na akawa anatafuta kupata malengo yake katika elimu, ma kathrati al-akli washurbi, pamoja na kwamba anapenda kula na anapenda sana kula na kunywa, faqad rama mustahilan, basi huyu mtu ametafuta kitu ambacho hakiwezekani kupatikana, hakiwezekani kupatikana. Maadamu unatafuta kwa hali hizo, basi huwezi ukipata. Faqad rama mustahilan fil ada, atakuwa ametafuta kitu ambacho kikawaida hawezi kukipata katika hali hiyo. Thalithan, jambo la tatu, atawadhu lililmi wal ulama, kuwa wanyenyekevu, kuinyenyekea elimu na kuwanyenyekea wenye elimu, wanachuoni. Qalu alilmu harbun lilmutaali kasaili harbun lilmakani alali. Wanasema wanachuoni kwamba elimu ni vita kwa nani? Lilmutaali, yule anayejikuza, anayejikuza. Elimu inapambana na haimtaki mtu kama huyo. Kasaili harbun lilmakani alali, kama yalivyokuwa maporomoko ya maji waga Yanayapiga sana yale maeneo ya juu, maporomoko ya maji waga yanakuja kupiga eneo ya juu, waga hayakai sawa, hayakai pale sehemu ya juu, maji hayawezi kukaa, maji yanakaa chini, si ndio maana yake? Harbu lilmakani alali, harb ni vita, inapambana na lile eneo la juu. Fayambaghi li talib alilm an yanqada limuallimihi, anatakiwa mwanafunzi awe mnyenyekevu kwa mwalimu wake. Wa yushawiruhu fi umurihi, amtake ushauri katika mambo yake. Kama yanqadu almaridhu litabibi hadhiqin nasih, kama alivyokuwa mgonjwa ananyenyekea kwa tabibu, daktari ambaye ni mbobezi tena ni mtoa ushauri mzuri. Mtu akienda kwa daktari, hata daktari akimwambia vua suruali, anavua avui? Anavua avui? Kwa nini anavua? Kwa sababu kaambiwa na nani? Hey, tabala mimi naumwa. Sasa inatakiwa tukuchome sindano ya wapi? Si ndio maana yake? Sasa wewe ukishaambiwa hivyo, utaambia sasa kama ndio hivyo daktari, mimi niache na maradhi yangu. Ndipo utakaposema utavua, daktari atafanyaje? Atakuchoma sindano, si ndio maana yake? Kwanza amekuvua nguo hiyo moja hiyo, alafu pili amekutazama tena, inawezekana akakushika, na zaidi ya hapo anakutia sindano. Si tumeelewana vizuri? Yote hayo anayafanya kwako wewe daktari, na wala hukasiriki, umeridhia kabisa. Si tunaelewana? Sasa inakuwaje mwalimu wako ni zaidi ya daktari? Kwa sababu huyu anatibu mwili, hii ni housing, sawa, kava la nje anatibu. Mwalimu anatibu nini? Roho. Tunaelewana? Na mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni moyo. Huo ndio mwanadamu huyo, kama tulivyoona kule, inna fil jasadi mudgha idha salahat salahat. Kwa hiyo mwanadamu ni ule moyo wake, huyo ndio mwanadamu. Ama vilivyobakia hivi, hizo ni housing tu basi za nje, lakini yeye kabisa ni mwili, ni moyo. Na moyo sio zile nyama, moyo ni tabia. Sinaelewana? Akhlaq, huo ndio moyo. Kwa hiyo mwalimu ni daktari wa moyo, tabia. Daktari wako hospitalini huyo anatibu vile vitu vya juu vile. Sasa nani zaidi ya hawa wawili? Kati ya hawa wawili nani zaidi? Mwalimu. Naam. Kwa hiyo tunatoa hii mifano tunaitoa kwa lengo la kukurubisha ufahamu ili uelewe zaidi, sio kwa lengo la kukuchekesha. Si hapa hatuchekeshani, ni kwa lengo la kufanya uelewe zaidi kinazungumzwa nini hapa, nafasi ya mwalimu wako ni ipi. Kwa hiyo utakuta wewe unakosea sana kwa sababu huelewi nafasi ya mtu ambaye unamkosea. Naam. Qala Shafi'i rahimahullah, uhinu lahum nafsi fahum yakrahunaha walakin takrumu an-nafsu allati walan takruma an-nafsu allati la tuhinuha. Imam Shafi'i anasema ninawadhalilishia nafsi yangu, fahum yukrimunaha. Naam, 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 sio yakrahuna, yukrimunaha. Uhinu lahum nafsi fahum yukrimunaha, mimi ninawadhalilishia nafsi yangu, wao wanaikirimu nafsi hii.
Yani mwalimu unamdhalilishia nafsi yako, yeye anakukirimu, maana yake anaipa maarifa, maarifa ambayo wewe yanakutukuza. Maarifa anayokupa huyu mwalimu yanakutukuza wewe. Walan takruma an-nafsu allati la tuhinuha, haiwezi kukirimika nafsi ambayo wewe hauidhalilishi. Lazima udhalilishe nafsi yako kwa mwalimu wako ili iweze kukirimika. Wayambaghi an yanzura muallimahu baina al-ihtirami bi'aini al-ihtiram, na anatakiwa mwanafunzi amwangalie mwalimu wake, amtazame mwalimu wake kwa jicho la heshima. Jicho la nini? La heshima. Mtazame mwalimu wako kwa jicho la heshima. Wayataqida kamala ahliyatihi wa rujhanihi ala akthari tabaqatihi. Na huyu mwanafunzi anatakiwa awe anaamini kwenye moyo wake, yaani aitikadie ukamilifu wa muonekano na nafasi ya mwalimu wake, wa rujhanatihi, na kwamba mwalimu wake amesalimika zaidi na makosa, ala akthari tabaqatihi, katika sehemu zake zote za pande zake za tabia na maisha. Inatakiwa mwanafunzi awe hivyo kwa mwalimu wake, amuamini vizuri sana mwalimu wake. Fahuwa aqrabu ila intifaihi bihi wa rusukhi ma sami'ahu minhu fi dhihnihi. Kufanya hivyo kwa mwalimu wako, hilo jambo litakufanya wewe uwe karibu zaidi na kunufaika naye huyu mwalimu. Wa rusukhi ma sami'ahu minhu fi dhihnihi, na kusimikika, yani kukita kile ambacho umekisikia kwa mwalimu kwenye moyo wako, kwa sababu ya vile unavyomheshimu, unavyomtukuza, basi maneno yake pia yatakuwa na nafasi ile ile ambayo wewe unampa mwalimu wako, yatakaa vizuri kwenye moyo wako. Kupeni mfano wa rais. Mfano rais akizungumza neno, katika maneno ambayo waga yanahifadhika haraka sana ni maneno ya nani? Ya rais, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ya umakini na utukuzaji wa maneno yake ndio yanawafanya watu wayaelewe haraka katika mioyo yao. Maneno ya waimba miziki, ya wasanii au ya wachekeshaji kwa vijana na wanawake, kama na wewe unapenda kuchekeshwa, basi unaingia katika kundi hili ambalo na wanawake wamo, sawa. Kwa hiyo wale wanaopenda, yani wachekeshaji, waimba miziki, wa nini, watu wa mipira, hivi vitu ambavyo ni vilevi kwa vichakwa kama vile kilevi kwa baadhi ya watu. Hawa watu hawa kadri unavyozidi kuwa juu, ukasikia nyota, sijui kwenye mpira kuna nyota kule, nyota, si ndio hivyo eh? Star, masha star, kuna star kwenye mpira, kuna star kwenye miziki, kuna star kwenye nini? Star. Hivi unajua kwa nini inaitwa star? Star. Star ni nyota, na nyota inafanya kazi ya kuongoza. Miongoni mwa hikma ambazo Allah ameumba nyota, miongoni mwa kazi yake ni kuongoza watu wa baharini na wasafiri wa zamani walikuwa wanasafiri kwa kusoma nyota. Nyota zinaongoza. Nyota ni kitu kiko juu. Kwa hiyo ukimwita nyota maana yake umempandisha. Sinaelewana? Kwa hiyo ina maana hawa wanakuwa wanaeleweka sana maneno yao kwa sababu mmewapa vyeo vya juu. Kwa hiyo akisema mcheza mpira neno, utasikia watu wanasema bana, amesema si nani mcheza mpira fulani kasema neno fulani hivi. Basi huyu mtu kwa sababu anampenda yule mtu na amemkuza, anamuelewa vizuri sana na maneno yake yanakaa moyoni.
Hivyo hivyo ukienda kwenye miziki, mtu anayependa miziki akapenda msanii fulani kwenye miziki yake, akisikiliza miziki ya yule msanii inamuingia vizuri sana kwenye moyo wake kwa sababu ya namna alivyomtukuza. Sinaelewana vizuri? Ina maana kwamba ukimtukuza mwalimu wako utamuelewa. Simeelewa? Utafanyaje? Utamuelewa vizuri sana. Hata kama hautomuelewa basi utajikuta ni mwepesi kutaka kuomba akueleweshe. Lakini ukiwa unamdharau inawezekana hata usimuelewe, alafu hata usihitajie, yani usione kama kuna haja yeye akueleweshe, kwa sababu ushamdharau. Sinaelewana vizuri ndugu zangu? Masha. Naam, bismillah. Bismillahir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Waqad kana ba'd as-salaf idha dhahaba ila muallimihi tasaddaqa bi shay'in wa qala, walikuwa baadhi ya masalafi sisi ni masalafi eh? Yani sisi tunajinasibisha kwa masalafi. Sasa hao masalafi hao walikuwaje wao? Wakad kana baadhi salaf, walikuwa baadhi yao, idha dhahaba ila muallimihi, akienda kwa mwalimu wake, tasaddaqa bi shay'in, anatoa sadaka ya kitu anampa mwalimu wake. Yeye mnafanya hivyo eh? Sio lazima ufanye, lakini angalia makusudio ya kufanya hivi ni yapi? Makusudio yake ni yapi? Waqala, anasema huyu mwanafunzi, Allahumma astur aiba muallimi anni wala tudhhib barakata ilmihi minni. Anamwombea dua mwalimu wake, anasema ewe Allah, ninakuomba ustiri aibu ya mwalimu wangu kwangu, yani nisije nikanidhihirikia aibu ya mwalimu wangu mimi. Allah mstiri mwalimu wangu na aibu. Sijaiona vizuri eh? Subhana malikin nas. Sasa hivi aibu hamna, wanafunzi wanaoombea walimu wao maafa, badala ya kuombea Allah afanyeje? Awastiri. Sasa nyinyi hapa kuna vijana hapa wamesoma mashuleni hapa secular. Hakuna sehemu ambazo wanafunzi watovu wa nidhamu na adabu mbovu kwa walimu wao kama mashule haya secular. Sielewana vizuri? Yaani huyo mwalimu unamsubiria darasani aje akufundishe, ukitoka darasani unaenda kumvizia kichakani umpige. Hivi hizi ni akili kweli? Haya ni matope. Yaani hichi ni kinyesi ambacho ndani yake kuna kinyesi. Hizi ni akili ambazo wanazo hawa vijana. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa hawa ni mashule ya sekula. Sasa unakuta kwamba hawa watoto ambao wameshaleleka huko katika mashule hayo ndio wanakuja kusoma dini sasa. Sasa wanategemea nini? Sitakuwa anakuona wewe ustaz, wewe ustaz. Sababu yeye hana thamani na mwalimu, hana thamani na mwalimu. Mwalimu kwake hana thamani. Ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa mwalimu kwa sababu ya njaa. Yaani kilichomfanya yule awe pale kwa sababu ya njaa, anatafuta riziki. Si ndivyo inavyokuwa? Hiyo ni fikra ambayo kwamba sheitani kaiweka kwenye kichwa chako ili ikusaidie wewe kumdharau yule mwalimu, kwamba njaa zimemweka hapo. Kama ingekuwa sio njaa, huyo angekuwa mtu fulani sasa hivi. Kwa hiyo ina maana yule mwanafunzi anataka asome, asije kaa kama yule mwalimu pale, yeye awe zaidi ya pale, awe engineer, awe pilot, awe nahodha, awe dokta, awe. Sio nafasi ile ya mwalimu wake, kwake haina thamani kabisa. Kwa hiyo lazima atamdharau kwa sura hiyo. Tumeona vizuri? Mnaelewa?
Kwa yeye amejikuta tu basi lengo lake ni kuwa kule, hapa kwa mwalimu anapita tu basi tu, yani basi tu anapita tu, lakini anasahau kwamba chochote anachoenda kukifanya huko anakoenda huko juu, kama atafika basi aliyetoa mchango yeye kufika kule ni nani? Huyu mwalimu wake alikuwa anamdharau shuleni. Ina maana kama mwalimu angeamua kumdanganya huyu mwanafunzi na kumfelisha, angeweza, wala asingefika huko anakofika, huko atakakofika. Ila kwa sababu adabu hamna, wanafunzi hawana adabu sasa hivi, maadili yashaporomoka, wachache sana wanaolielewa hili. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hao ni wanafunzi wa shule, hilo liko wazi, hawana adabu na walimu wao na wadharau sana. Tena hasa mwanafunzi atakapopewa mtihani wa kufundishwa na mwalimu ambaye anaona anamzidi kimo, huo ni mtihani. Allah amekupa mtihani huo. Ukiona unafundishwa na mwalimu alafu unamzidi, yani unamtazama hivi, basi jua huo ni mtihani kwako wewe mwanafunzi, kwa sababu wewe utapata tabu sana kumheshimu yule mwalimu, utapata tabu sana. Bora hata wale wadogo wadogo. Ndio maana ni bora kusoma mtu akiwa mdogo kidogo, anajikuta maumbile yake tu yanamfanya awe mnyenyekevu, lakini yule ambaye yuko juu kubwa, yule anajikuta anataka atetee nafasi ya ukubwa wake. Ndio maana kama sio siri hii na sio siri, nyinyi mnafikiri kwa nini kwenye fomu wanasema mwanafunzi wa bweni anatakiwa asizidi miaka 25? Kwa nini mnafikiri? Kwa nini tunasema hivyo? Nyinyi mnafikiri kwa nini? Kwa nini mnafikiri tunasema hivyo? Kwa nini? Mmeshagundua eh? Huyu utampa mtihani huyu, ukimleta hapa mtu ana miaka 40 hapa hivi sitakuwa mtihani? Kwanza nyinyi wenyewe hamtomheshimu, itakuwa mtihani kwenu nyinyi, mtamheshimu nyinyi, mtamheshimu nyinyi, mtamdharau sababu mnamuona yuko na nyinyi, sasa huyu mzee huyu, mtamuita tu mzee hivyo hivyo, hamtomheshimu, mtamdharau. Lakini akiwa anaenda nyumbani anakuja anasoma, heshima yake inabaki pale pale pale, si ndio maana yake? Kwa hiyo kuna mambo yanapangwa kwa ajili ya kuangalia maslahi pia na nafasi ya wale ambao wanapangiwa hayo mambo. Sasa wewe kama unadanganya hapo, wewe una miaka, kuna watu nahisi kwamba wanapunguza miaka ili waingie chapo. Anasema ukimtazama unaona kama huyu atakuwa na miaka kama 25, 27, 28. Lakini anakuambia mimi na miaka 24. Haya, hamna shida. Sijaona vizuri. Kwa hiyo haya mambo yanawekwa kwa maslahi yenu wenyewe. Qala Shafi'i kuntu usaffihu alwaraqata baina yaday Malik rahimahullah safhatan raqiqan haibatan lahu lialla yasma'a waqa'aha. Hebu angalia adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake. Imam Shafi anasema nilikuwa ninafungua, ana maana yake sana kitabu chake au karatasi au daftari, anasema nilikuwa ninafungua karatasi, nikifanya hivyo unasikia eh? Sasa Imam Shafi anasema nilikuwa ninafungua karatasi, kuntu usaffihu alwaraqata baina yaday Malik, nilikuwa nafungua karatasi mbele ya Malik, mwalimu wake Malik, kipindi cha kusoma kwa Imam Malik. Sasa akiwa mbele yake yeye anafungua karatasi safhatan raqiqatan, ufunguaji mwepesi kabisa ni sawa eh? Huyu Imam Shafi alikuwa akifungua hivyo. Kwa nini? Anasema haibatan lahu, kwa sababu ya kumuogopa Imam Malik, lialla yasmaa waqaha, asije akasikia sauti ya karatasi. Sauti ya nini? Sasa hiyo ni sauti ya karatasi. Imam Shafi hataki, anaogopa Imam Malik asisikie. Sasa inakuwaje sisi tunazungumza kabisa, tena mwingine anacheja kabisa, na mwalimu yuko darasani anafundisha. Sielewana? Yaani Imam Shafi ndio maana wamefika huko walipo, wamefikia hayo madaraja kwa sababu gani? Sababu ndio hizi. Sisi tutabakia kutamani tu, lakini maadamu hatujajipamba na sifa hizi hatutofika. Nasallallahu salamata wal afiya.
Rabi'an, anasema waqala Ahmad ibn Hanbal li Khalaf al-Ahmar, na akasema Ahmad ibn Hanbal akimwambia Khalaf al-Ahmar, la aq'udu illa baina yadayka, sitokaa isipokuwa mbele yako. Yani anamwambia mwalimu wake. Kwa katika adabu za mwanafunzi anatakiwa akae amwajihi mwalimu, atazamane na mwalimu wake, so akae sehemu ambayo mwalimu hawezi kumuona, akae mbele yake. Umirna an natawadhaa liman nataallama minhu, tumeamrishwa tuwe wanyenyekevu kwa yule ambaye anatufundisha. Vyovyote atakavyokuwa huyo anayekufundisha lazima umheshimu, atakavyokuwa vyovyote vile, maadamu anakufundisha wewe, basi lazima ufanyeje? Lazima umheshimu. Maana tunasema hivi, hata wale wanaokufundisheni Qur'ani ambao mpo nao darasani, mnasoma nao darasa moja, wakati ule anakufundisha yule ni nani kwako? Ni mwalimu wako. Inatakiwa umheshimu ili uweze kunufaika naye sana na aweze kujitoa kwa ajili ya kukunufaisha. Lakini kama mnadharau, kama baadhi ya wale ambao wanakusikilizeni hifdhi ya Qur'an, wanakuwa wanakushtakieni kwamba mnawadharau. Yaani mtu anakusikilizisha Qur'ani, anakuhifadhisha Qur'ani, alafu unamdharau. Hivyo unafikiria Qur'ani imeingia Qur'ani kipindi unamdharau mwalimu? Yaani yale maneno yanaingia kichwani, imeingia kipindi wewe unamdharau mwalimu. Unaelewana vizuri? Unahifadhi, unaingiza maneno kipindi ambacho upo unamdharau mwalimu, mpaka mwalimu anakasirika, anaenda kukutolea taarifa. Hivi hiyo elimu wewe itakunufaisha kweli? Haitakunufaisha. Haitakunufaisha. Wala wewe mwenyewe hutoona uzito wa ile elimu ulionayo, hutoona uzito wake. Yani utajiona kama vile una kitu wewe, yani upo upo tu, utajiona kawaida kama vile watu wa mitaani. Hautohisi wewe mwenyewe kwamba kuna kitu unacho umebeba, hautohisi. Ndio maana utajikuta ni mwepesi kufanya maovu bila hata kuogopa, hali ya kuwa umehifadhi Qur'ani. Lakini kwa nini huogopi? Kwa sababu ile Qur'ani umeihifadhi kipindi unamdharau mwalimu. Tunaelewana? Lakini na ndio maana maswahaba masalafi tumesoma kwamba wao walikuwa wanasoma aya 10 10 10, hawazivuki mpaka wazihifadhi, mpaka wazielewe, mpaka wazifanyie kazi. Sasa inawezekana wewe wakati huo unahifadhishwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia uwatii viongozi. Wewe unahifadhishwa aya hiyo, wakati huo unamdharau mwalimu wako ambaye ndio anakuhifadhisha Qur'ani. Hiyo elimu inakusaidia nini sasa? Itakusaidia nini? Nasallallahu salamata wal afia. Wa qala ar-Rabi' wallahi majtara'tu an ashraba al-ma' wash-Shafi'i yanzuru ilayya haibatan lahu. Tutamalizia na hii ya nne kwa haya maneno, alafu tutaendelea tena siku tukipata nafasi. Tuanzie hapa inshallah. Sawa eh? Anasema wallahi majtara'tu an ashraba al-ma' wash-Shafi'i yanzuru ilayya haibatan lahu. Anasema, anamwambia Allah, sijawahi kuwa na ujasiri, anasema hivyo, sijawahi kuwa na ujasiri wa kunywa maji hali ya kuwa Imamu Shafi'i, yani mwalimu wake, ananitazama. Inawezekana anakunywa maji, Imamu Shafi'i akiona anatazamwa, anaona aibu kunywa maji. Kwa nini? Haibatan lahu, kwa sababu ya kumwogopa. Na huko kumwogopa maana yake kumheshimu, namna ambavyo anamtukuza mwalimu wake, anamheshimu. Kwa hiyo anahisi kama vile anapokunywa maji, Vile Imam Shafi akimtazama kama vile anamkataza kunywa maji. Kwa hiyo anasubiri tu aambiwe afanye nini, aambie kunywa maji, anywe. Sinaelewana? Kwa hiyo sisi ndugu zangu katika imani tumesema tunaishia hapa. Tunatamani sana kuwa na elimu, lakini tujue kwamba hii elimu sio kitu rahisi, ni kitu ambacho kinataka tujipambe kwa tabia nzuri ambazo wale waliokuwa na elimu ambao sasa hivi tunawasema, kila mtu anamsema Imam Shafi, Imam Ahmad, tumeona kauli zao wote hawa hapa, Imam Malik, basi wao hawajafika huko walipofika isipokuwa kwa sababu ya kujipamba na tabia nzuri kama tulivyoona hapa. Kwa na sisi ili tufike huko walipofika, hatuna njia zaidi ya hii: taadab qabla an tataallam, kuwa na adabu kabla hujajifunza. Adabu inatangulia mbele kwanza kabla ya kuchukua maarifa. Sasa wewe ukatanguliza maarifa kwanza, adabu ukaipa mgongo, hutonufaika na hayo maarifa ulionayo, hautonufaika nayo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.